Sasa hapa ningeanza kuangalia underground tu bila kuangalia ubora, kusema kweli ningekuwa na yeye nisimtendee haki. Nyimbo ni bora sana brother, hujaisikia Baraka, lakini ni kitu kingine yani, na ndio maana hata baadaye tukashauriana sasa, ili baadaye nyinyi vijana mkija kuoa, watu wengine majumbani huko wakiolewa, wakipata wapenzi wao wa vibe na ile nyimbo, tukasema hebu, kwa sababu ile verse ya pili ilikuwa inatutaja sisi direct, nikamuomba Nandy toa hayo majina kwa spirit ile niloisema ya kwamba haiwezekani nyimbo tutoe yani nyimbo ya Yanga baadaye unamtaja, si kuna nyimbo unamtaja Haji Manara Bugatti, si Haji Manara hivi. Ah, mimi sasa hivi nimefungiwa, sio msemaji. Ile nyimbo inaweza kufanya kazi vizuri kweli? Haiwezekani, si wako wasemaji wengine. Kuna wachezaji tulikuwa tumewataja mwaka jana, wale wengine hawapo mwaka huu, lakini ingekuwa haina majina, maana yake ingebeba, yani ingekuwa ni nyimbo ya kudumu. Ndio maana nikamuomba ndugu yangu Nandy hiyo vesi irekebishe ili watu wengine waweze kuitumia. Ni nyimbo kali, na kwa kuwa ameshinda, tulikuwa tunataka kufanya kama kapati hivi. Nikasema sisi wanahabari, mimi ni mwanahabari na wote mnajua, tunaweza tukaitengeneza, unajua ilitengenezwa, ilienda kulia kushoto. Kwa hiyo tumekuja mbele ya hadhara hii hapa DSTV tumkabidhi hundi, na kwa heshima kubwa watakaomkabidhi ni Zai na kakaangu Baraka, wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msije na fuko la hela? Tutakamatwa, nchi hairuhusu hiyo, sio utaratibu.
Mmeona waandishi wa habari? Oh, hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo Nandy.
Background waipate vizuri, wapiga picha tusogee kidogo.
Nandy sasa ungekaa kati.
Sasa katikati nani?
Eh.
Eh.
Alafu itasaidia na height, maana huu urefu.